Msanii mkongwe bora na moja kati ya legendary wa Tanzania anaitwa Q Chief ametupa malalamiko yake makubwa sana kwa Diamond Platnumz, huku akizungumza mambo mengi sana, lakini pamoja na Babu Tale, na amezungumza mambo hayo huku akiweka wazi kabisa kwamba anaelewa wanachomfanyia na wanamfanyia figisu nyingi sana ili aweze kupotea na mambo kadha wa kadha. Si mara ya kwanza kwa Q Chief kumlalamikia Diamond Platnumz, lakini pia kumlalamikia Babu Tale. Amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana, lakini katika hili nadhani limekuwa kubwa kwa sababu ameandika na bado akampa heshima yake Ali Saleh Kiba, huku akisema yeye ndiye mfalme halisi na ndiye mfalme anayestahili kupewa hiyo heshima. Sasa ujumbe ambao ameuweka, ameweka picha ya Diamond Platnumz ikimwonyesha wazi kabisa hapa. Lakini katika picha hiyo hiyo akaambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: Chibu, ishi nayo hii yote mnaonifanyia na Tale yule chege kwa Lugumi nayajua na nayafahamu. Nimevumilia sana ila kompresa imeungua. Sina budi kukuambia wewe ni snitchi. Uliowahi kunifanyia darasa years ago ndicho unachokifanya kwangu. For how long will you and Tale do this? Kumbuka tangu kwa QS Tale alinifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana, sasa mnazama maungoni. Mwaka jana nilipokea simu moja nzito sana, mmoja ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipochanganya bila kujua namkaribisha Shetani katika biashara kubwa bila hofu ya Mungu. Mondi ukakata jina langu wewe na Tale na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndiyo maana ya roho mbaya. Wanaogopa kuwaambia, wanawaficha na wewe, anasema wanaogopa kuambia, wanafaidika na wewe, mimi sijawahi. Na kwa mfano huo sitarajii. Vipi kaka au redio inakupa vipi kaka au redio inakupa stress? Anasema mbona sisi tunaishi nazo, imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9 hamko sawa. Jiandae, Alikiba anakuja na media yake. Sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wa kwako. When a man takes too much time to preach your level and not good, jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavitumia kama kivuli cha kuharibia mambo yako. Mimi pia ni binadamu na wewe, na ni binadamu kama wewe na nina hisia unazozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with you today. Akaiweka hivyo Q Chief kwa urefu sana. Kumekuwa na comments nyingi sana baadhi za watu wengine wakasema, yani kaka, issue yako unaingiza watu mara Alikiba mara Joe, hivi Chibu akubanie wewe kaka, anapata faida gani? Darasa kaingiaje hapo? Mwache mwenzio atoe ngoma lake na Chibu kesho kutwa. Baadaye akasema huyu jamaa ndio anamzima Kiba kwa kila njia ili aonekane yeye tu. Sema Kiba ametawala, ametolewa na Mungu na ndiyo maana hadi leo yuko pale. Ana roho mbaya kuliko ukiwa ndani, kuliko akiwa ndani. Ana roho mbaya kuliko akiwa ndani, ni mnyama, akitoka nje ni mwema. So kuna comments kibao sana za maoni ya watu, nisingependa kuzihusisha nazo hizo sana kwa sababu kama nilivyokueleza, nina evidence nyingi. Baadaye akaweka hii picha ya Alikiba akasema hivi: nianze kwa kukupongeza though si mara ya kwanza, licha ya upole na ukimya wako hujawahi kuwa snitch hata siku moja. Hili nitasimama na kulisema popote. Anamwambia Alikiba, nimeona nikuambie hapa hapa, big up, big up, na Mungu akusimamie katika kila ulifanyalo. Wewe ni mshindi wa vita zote na ni fundi wa muziki haswa. Akamwambia hivyo Alikiba. Vivyo hivyo huku pia kumekuwa na comments kibao. Mwingine anasema shida yake pozi nyingi, hii ataiona na ataichukulia poa tu. Mwingine akasema aliyepostiwa ni fundi na aliyeposti ni fundi vile vile, fire. Mwingine akasema hata wewe kaka ni fundi haswa, tupo tunalipambanua hilo. Hata iweje, hata usiposema, but time will tell. God bless Q Chilla. Mwingine akasema Chila, mwingine akasema Chila anatoa maua yake kwa upendo, lakini pia TID Mnyang'anye simu mzee ameshalewa. Anamwambia anyang'anye simu kwa bwana Q Chief. Lakini kiuhalisia ni nadhani kuna mambo ambayo yeye Q Chief anaamini ameumizwa na uongozi wa Diamond Platnumz, lakini pia na Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza kwa nini anaendelea kuhusisha watu wengine katika mambo ambayo hawahusiki. Kwa nini anamgusa, kwa nini amguse bwana Darasa, kwa nini ahusishe Joh Makini na mambo kadha kadha kwa Joh. Lakini picha nyingine akasema the real king, akaweka hivyo kwamba huyu ndiye mfalme halisi. Mwingine akasema kwenye comment bado anaendelea kumsifia Alikiba ka post, yani ni official post nyingine kabisa. Anasema wenzako waliungana kushindana na wasanii kumshusha Diamond Platnumz, lakini wakashindwa. Mwishowe wakaamua kuomba po sembuse wewe legend usiyekuwa na hata gitaa. Mwingine akasema wakikutukana Q Chief wa zamani, wakikutana Q Chief wa zamani na huyu wa siku hizi watapigana vibaya sana. Mwingine akasema sisi vijana tunajifunza kutafuta hela kwa nguvu ujana, ili uzee tusiwe kama wewe. Mwingine akasema real chawa, chawa mpya town, ila njaa ni mbaya sana. Mwingine akasema Diamond anawatesa sana wakongwe, sijui kwa nini. Mwingine akasema njaa haimpendezi mtu hata yeyote. Huyu mwingine akasema hata ungekuwa wewe ndio Diamond ungemzungumziaje Q Chief kwa watu mnaoheshimiana? You see, yani kwamba ile deal ambayo Diamond Platnumz inasemekana aliikatisha na itakiwa iwe ya Q Chief, na aliikatisha kutoka kwa bosi mmoja ambaye alitaka kuwapa support kati yao wao, I mean kati ya TS Gang la, I mean, TNC ambapo namaanisha ni Temba, Nature pamoja na Chege, lakini pia akaja akaikatisha kwa sababu itakiwa wafanye promo na kutengeneza album. Huyo bosi alikuwa tayari kuwa support Temba, Nature na Chege, lakini pamoja na Q Chief, ila kwa bahati mbaya anasema aliichagua Wasafi, alafu Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale wakalikata jina lake, kwa mujibu wa maelezo ya Q Chief. Sijui akasema mtangazaji wa Hatua TV alisema Q Chief alikatwa ndo maana ana hasira kiasi hiki. Lakini pia mwingine akasema kwenye staili hii unataka ufanyiwe promo na Wasafi, kama tu Konde amekushindwa na atakuweza huyu ambaye hahitaji chawa na ashasema hana rafiki, akimaanisha kwa Ali Saleh Kiba. Of course ni most of the time Ali Kiba amekuwa akizungumza na kuweka wazi kabisa kwamba yeye hana rafiki na wala hakuna mtu ambaye anaweza akajisifia kwamba ni rafiki yake wa kawaida kwa karibu, kwa sababu wengi ni washikaji, anasalimiana nao na yuko nao fresh kabisa, hana shida nao yoyote kubwa. Lakini pia kuna comments nyingi ambazo zimeendelea huko, ila nisingependa kujihusisha nazo sana. Swali langu ni moja tu, nadhani shida iko sehemu gani? Kwa nini Q Chief amefikia hatua hii? Na saizi tunafahamu kabisa kwamba wanaandaa hatua yao ambayo inakuwa ni kati yake yeye na ndugu yake wa kitambo Warioba, mtoto mdogo bwana TID mziki, TID mnyama mwenyewe, ni kitu ambacho amekiweka wazi. So Q Chief kazungumza haya yote na huku pia akaendelea kumsifia meneja wa Alikiba ambaye tunamfahamu ni Aidan. Wewe unadhani jambo ni nini hii hapa, ni nani, nini maoni yako pia tuache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.